Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ndiyo, Ndiyo.
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuhimiza, Biblia inatuambia kwamba imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Ina maana ni kuamini kitu usichokiona kwa macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuamini kile usichokiona kwa macho. Ukitamani kuamini kile unachokiona kwa macho, kwa lugha nyingine watakuita nani? Tomaso. Maana yeye alikuwa anatamani mpaka aguse na mikono yake. Lakini Biblia haijatuambia hivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kama Biblia imesema hivyo, hayo yote ni sawa kabisa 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 kabisa. Lakini pamoja na kwamba hayo ni sawa, leo ninatamani tu nikuambie maneno matatu ambayo ni maneno muhimu sana katika somo letu, ambayo na wewe vile vile unahitajika kuyazingatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kulinda imani tulilo nalo, tulilopewa na wazee, lazima tuyazingatie hayo maneno matatu. Ni ya muhimu sana kwa kila Mkristo aliyoko mahali hapa na wale wengine ambao hawako hapa, wako sehemu zingine, wanahitajika kuyazingatia ili tuweze kusimama na kulinda imani tulilo nalo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na tuangalie jambo letu la kwanza. Jambo letu la kwanza liko kwenye kile kitabu cha Warumi sura yake ile ya 10 na mstari wake ule wa 17. Ni neno linasema kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la kwanza ni kusikia. Soma msomaji wetu tusikie.
Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 10 mstari wa 17.
Ndiyo.
Inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, Na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Ni kusikia.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili usimame katika imani, lazima vile vile usimame katika kusikia. Kusikia nini? Neno la Mungu. Ina maana wakati wowote unapofundishwa neno, tulia kabisa kwa utaratibu, usikilize mwalimu anakuambia nini. Usikilize mtumishi wa Mungu anakuambia nini. Usikilize mchungaji anakuambia nini. Maana hicho ni jambo la kwanza ambalo ni muhimu kwa kuzingatia ili tuweze kulinda imani tulilo nalo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukisikia na kuzingatia yote ambayo wanaotufundisha, nina imani tutasimama katika kulinda imani tulilo nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuzingatie sana neno la kusikia. Mhubiri anapohubiri, tekeleza kabisa vizuri. Msikilize vizuri anakokwenda na anakotoka, maana ni msaada kwetu wote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu tuangalie kitu cha pili. Kitu cha pili ni kutii. Kutii kile ulichofundishwa na mwalimu wako. Kutii kile ulichoamrishwa na mchungaji wako. Kutii kile ulichosikia kutoka neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hautaweza kulinda imani Kama haujatii hautaweza. Na si imani tu, hata kitu chochote kama hujatii kile ninachokuambia ama kunitii mimi, hautaweza kushika kile ninachokuambia. Atatuambia nini ule naye? Atatuambia nini ule naye? Hiyo inatokana na kutokutii. Lakini tunaamrishwa kutii ili tuweze kusimama katika kulinda imani. Msomaji, fungua Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Tusikie hapo huyu mama alifanya nini. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22.
Samueli wa kwanza 15 mstari wa 22.
Ndiyo.
Biblia inasema, naye Samueli akasema, je, Bwana uzipenda sadaka za kuteketezwa na zabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko zabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Amen.
Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri hapo kuna historia ya mama mmoja ambaye amezungumziwa huku chini. Basi ngoja tutaenda kuiona kunyuma, tutaenda kuiona kunyuma, tutaenda kuiona kunyuma. Inatuamrisha kwamba kutii ni bora kuliko nini? Kuliko zabihu. Zabihu ni haya masadaka ambayo tunayotoa, ndo zabihu. Kwa hiyo usijisikie kwamba ukitoa kitu hapo hivyo tayari umepata kibali, hapo hivyo tayari umesimama katika kulinda imani. Hapana. Tii kwanza. Unaweza kutoa, unaweza kushinda kupanda milima, unaweza kulala kwenye maombi, lakini kama haujatii, Mungu hataweza kukuangalia na kukujali sana. Kwa hiyo tunaomba kujali neno la Mungu, tunaomba kutii neno la Mungu. Katika kutii tusiweke hofu ndani yake. Tusimame katika utiifu, ndipo Mungu atapendezwa nasi. Na ndipo tutasimama katika kulinda imani tulilo nalo. Na pia ukisimama katika kutii kuna faida yake ambayo unaweza kupokea huko mbeleni. Maana Mungu anatamani watu wanaosimama kwa kutii neno lake. Ukitii neno la Mungu huko mbeleni kuna faida ambayo unaweza ukaipokee. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nafikiri kwa hayo maneno matatu ambayo tumeyazungumzia, tukijaribu kujitahidi kuyazingatia, huko mbeleni tunakokwenda tutaiona faida yake. Huko mbeleni tunakokwenda tutaiona faida ya haya maneno matatu kama tukisimama katika kuizingatia. Na kama tulivyosema kwamba duniani kuna imani nyingi sana. Na vile vile duniani kuna vingi vitamu. Ukiviona kwa macho vinapendeza. Ukiviangalia vinakupa hali ya wewe naye uvifuate. Lakini mwishowe wake vinawasha kama nini? Kama upupu. Bwana aturumie sana. Kwa hiyo tusijali sana mambo ya dunia. Duniani kuna mambo mengi ambayo ni mazuri, na hayo mazuri yamewekwa kwa ajili ya kupendeza macho yetu. Labda yanaweza kutupotosha katika imani. Kwa hiyo yasitusumbue. Haya mazuri yamo duniani yasitusumbue. Uyaone ni kitu cha kawaida. Maana hapo mbeleni yana mwisho. Hapo mbeleni yana mwisho wake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe wapendwa. Kwa hiyo tusimame katika kulinda imani yetu. Imani tuliyo nayo ndiyo imani ya kweli ya kuweza kutufikisha kule tunakotaka kwenda. Naamini wote mnajua tunakotaka kwenda. Kama tuko mbioni, kama tunapiga mchaka mchaka, kama tunatoa, kama tunajitahidi kufanya kile na hiki, kwa sababu tufikie pale tunakohitaji kwenda. Na yeye mzee pale anatusubiri kwa hamu. Anatamani sote hivi tulivyo tufike. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatamani sote tufike. Hatamani hata mtu mmoja wa kwake apotee ama abaki njiani katika safari. Anatamani kila mmoja ajitahidi kadri awezavyo ili sote tufike. Na tukifika huko yeye mwenyewe atasimama kwenye kile kiti cha enzi. Pole wanangu, pole wanangu kwa safari ngumu mnayotoka kwayo. Maana hapa kuna shida mbalimbali zinatukumba. Atachukua leso kwenye mfuko wake akaanza kupanguza kila mmoja na kukupa pole, kwa sababu umepita katika milima, katika mabonde, katika shida mbalimbali ambazo usingeweza peke yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hicho ndicho Mungu anachotamani, kwamba wote wamfikie huko aliko. Tukienenda katika Biblia, kuna wapendwa waliojitoa kwa kusimama kwa kulinda imani. Lakini sisi tuna shida. Ukipata katatizo kidogo tu tayari umeondoka katika imani. Lakini ndani ya Biblia kuna wapendwa walioteswa na kuteswa, waliosumbuliwa na kusumbuliwa, lakini walisimama katika kulinda imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tukiangalia kule kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ile ya 7 mstari wa 54 na ule wa 60, utakuta pale kuna mpendwa ambaye anaitwa Stefano. Si wewe Stefano mtoto wa mchungaji Obed, hapana. Ni Stefano yule mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale kuna mpendwa ambaye alikuwa anaitwa Stefano. Yule mpendwa alikuwa ni mpendwa ambaye anasimama katika neno, anasimama katika utii, anasimama katika kumpendeza Mungu. Lakini kuna watu waliochukia na jinsi alivyokuwa akisimama. Akaanza kusingiziwa mambo mengi, wakaanza kumsumbua. Yule bwana akateswa mateso ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Stefano aliteswa mateso ya ajabu sana. Lakini Stefano hakuondoka kwenye imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na mateso, pamoja na kusumbuliwa, Stefano hakuondoka kwenye imani. Stefano alisimama kwenye imani tu mpaka mateso yakafikia kumletea nini? Kifo. Stefano alikufa hivi tu, anapigwa mawe, anachubuliwa, anafanywa vitu vingine vya ajabu ajabu. Sijui labda angekuwa mimi, sijui ningekimbia, sijui ningefanya nini. Lakini ndugu yetu Stefano alisimama katika kutii imani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na sisi tunaombwa kusimama katika imani. Maana ukisimama katika imani hata kuje nini hapa, akitaweza kukusumbua, akitaweza kukuondoa katika imani ulilo nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukienda kule kwenye kitabu kile cha Ayubu sura yake ile ya 2, utakuta pale kuna changamoto nyingine ambayo ilikuwa ni changamoto ya ajabu sana.
Kwenye ile sura ya pili mstari wa 9 na ule wake wa 10 utakuta pale kuna historia ya mzee wetu Ayubu. Naamini walio wengi hapa wanaifahamu na vijana wetu wameihimba hapa. Ayubu alisumbuliwa sana. Mungu alitamani kujaribu Ayubu, haangalie kama kweli Ayubu anasimama katika kulinda imani. Maana Mungu alimwamini Ayubu, lakini baada ya kumwamini akafanya nini? Akapenda vile vile ajaribu kumjaribu Ayubu, aangalie imani la Ayubu linasimamia sehemu gani. Ayubu alikuwa na mali, lakini zote ziliteketea. Ayubu alikuwa na watoto, wote wakaondoka. Sijui labda, lakini Biblia haijasema, sijui alikuwa na manyumba, sijui ilibomolewa, sijui. Ina maana vitu vyote vya thamani vya Ayubu vyote vikaondoka. Shetani anajaribu, haangalie imani ya Ayubu. Baada ya Ayubu kuingia kwenye mateso mengi, kukatokea watu wakutamani nao vile vile wachangie katika kumuondoa Ayubu katika imani alilonalo. Bwana aturumie sana. Rafiki zake za Ayubu, vijana wetu mna marafiki mengi, lakini ndani ya marafiki hao angalisho. Rafiki wa Ayubu walitamani kumuondoa Ayubu katika imani alilokuwa nalo. Lakini kwa sababu Ayubu alikuwa tayari ameshasikia neno, alikuwa tayari ametii neno, akasimama katika kulinda imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa pili waliojitokeza ni mke wa Ayubu, hawa wanawake tunaowaoa. Ndio maana Biblia inasema muishi na hawa kama nyoka, ujanja kama nyoka. Maana hao akikuona wewe unasimama katika imani, yeye anaanza kuleta mambo mengine. Maana mke wa Ayubu alikuwa anatamani Ayubu haondoke, amkane Mungu. Ukisoma pale utasikia jinsi alivyosema yule mama kwa Ayubu, na utasikia jibu la Ayubu. Stefano, tusomee hapo kwanza, wasiseme huyu mzee nani anasema sema vyake vya kinywa huyu. Tusikilize Biblia kule.
Ayubu sura ya ngapi tena?
Aha. Sura ya pili mstari wake wa 9 na ule wa 10, utaishia hapo tu.
Sura ya pili Mstari wa 9 na wa 10.
Ndiyo.
Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na ukamilifu wako?
Aha. Aha. Washikamana na huyu Mungu wako.
Mkufuru Mungu ukafe.
Mkufuru huyu Mungu wako ukafe mara moja.
Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo.
Aha. Wanena kama mmoja wa wale wanawake wapumbavu.
Je, tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tusipate na mabaya?
Tusipate na mabaya.
Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mke wako anaweza akatamani kukuondoa katika kulinda imani yako lilo nalo. Mchungaji wako kama mimi, kama mwengine, kama mwengine, mwanakwaya mwenzako, kijana mwenzako, mama mwenzako, wanaweza kutamani kukuondoa katika imani, lakini wewe zingatia kama Ayubu alivyozingatia imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Simama hata kama unampenda sana huyu mama. Akileta hilo mwambie hapo mama, hapana, hatutaelewana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wana lugha hao. Wenzetu wana lugha, akianza hii ya chini chini hautaondoka hapo. Mama akianza lugha ya chini chini kwako hautaondoka. Kwa hiyo tuangalie sana. Hiyo lugha isitusumbue, hapana. Kwanza hujui inatoka wapi.
Kwa Mungu.
Kwa hiyo tusimame katika kulinda imani yetu, ndipo tutaweza kufika huko aliko Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, tusimame. Na huko sisi tumetoka Afrika. Lakini hapa kuna mambo mengi ninaamini yanaweza kukudanganya. Hapa kuna mengi ya kudanganya watu, ya kupotosha imani tulilo nalo kutoka kwa wababa zetu. Kwa tusimame katika kulinda imani tulilo nalo. Tusifate imani zingine ambazo tutazikuta katika eneo hili. Hapana. Wasichana, angalisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule tulikokuwa nilikuwa nasikia kitu kimoja wanasema hawa wasomi wa huku, nyinyi ambao mmesomea Kiingereza, my boyfriend. Ndio kusema nini? Rafiki wa mwanamke. Wapi mwanamke na mwanaume kufanya urafiki? Mama. Huyu boyfriend wa mtu atatoka hapa, hapa ndio Iowa. Atatoka Iowa, anaenda naye wapi? Anaenda naye Colorado. Wanakaa wiki mzima, baba ajui mtoto yuko wapi, mama ajui mtoto. Nani kakwambia? Ha? Angalisho. Simama kwenye imani lako. Simama kwa imani hili tunalokufundisha. Mambo ya boyfriend haipo kwetu sisi. Mambo ya boyfriend ni mambo ya wazungu. Utakuta mtoto mdogo anampigia, anaita polisi, kuitia baba yake polisi. Kwa sababu baba amefanya nini? Amemshauri achana na hayo mambo unayoyafanya. Wapendwa, watoto zangu, dada zangu, kaka zangu, tusimame katika kulinda imani hili tulilo nalo. Maana tunatamani wote twende nanyi mlolongo mmoja ili tufike huko tunakokwenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Achana na mambo ya maboyfriend. Sio mambo yako. Ukitaka kuolewa, mwambie aje nyumbani kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma ile Waebrania tuliyosoma ile sura ya 11 ile, unashuka kule chini kwenye mstari wake ule wa 11, utakuta pale kuna historia nyingine. Hizi historia zinanibariki sana, maana hawa watu walisimama katika kulinda imani. Kuna yule mama Sara. Sara alifika kiwango ile nafasi ya kuitwa mwanamke imeshapotea. Akakata tamaa kabisa ya kuweza kupokea mtoto. Akakata tamaa ya kuweza kupokea mtoto tena ama kupata mimba, kwa sababu alikuwa ni mwanaume kama mwanaume mwingine. Lakini angalia kilichotokea baada ya yeye kusimama katika kulinda imani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tutaendelea na kuendelea kuwafundisha ili tusimame sote kwa jumla katika kulinda imani tulilo nalo, ili tuweze kufika. Ule mama baada ya siku si nyingi alikuwa tayari ameshakata kabisa. Lakini kwa muujiza, kama zawadi kutoka kwa Bwana, kwa sababu ya jinsi alivyosimama katika kulinda imani, Mungu mwenyewe akampachika mimba, akapokea mimba ya uzeeni. Alishangaa, akapata mimba ya uzeeni, akashangaa. Mimba ilikuwa ni kama zawadi kutoka kwa Bwana kwa yule mama, kwa sababu ya jinsi alivyofanya nini, alivyosimama katika kulinda imani. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mama Sara akapokea mimba ya uzeeni, akaweza kuzaa mtoto. Alipokea ile mimba kwa sababu alilinda Imani ikawa kama zawadi kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pili, aliamini ule ujumbe aliyoachiwa na yule mtumishi ya kwamba mwakani siku kama ya leo utapokea mimba. Hiki nako ni kitu kingine ambacho kinatusumbua. Nikipata ujumbe kwako, ninakuja kwako, ninakupa ule ujumbe kulingana na jinsi unavyonijua, kulingana na jinsi unavyoona ninavyojivuruga mimi, ule ujumbe unaudharau. Lakini Mungu hajapendezwa na hicho. Wewe zingatia ule ujumbe. Ule ujumbe umetoka kwa nani? Kwa Bwana. Unapitia kwangu tu, usiniangalie mimi, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule ujumbe umetoka kwa Bwana, uzingatie, utii, usikilize ule ujumbe umekwambia nini. Lakini kama hatutazingatia hayo yote, tutafanya kazi miaka na miaka, tutavaa masuruali mazuri, masuti mazuri ya kupendeza, lakini huko hatutafika. Na lengo na shabaha yetu ni sote tufike. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale kwetu pale Lusenda pale mzee Unji, kulikuwa mzee mmoja alikuwa akifanya wakimsimamisha huduma kanisani ama kumtenga kwa lugha nyingine wanavyosema watu. Yeye hata wewe mchungaji Unji usimame hapa, tumemtenga mchungaji Ngaluba, mimi sitakujali. Itakuwa tu jambo likitokea jambo fulani tu, mimi ndo wa kwanza nasimama kanisani naanza kusema, kama ni kuimba naanza kuimba. Unanishangaa tu. Kama ni kupiga kayamba nachukua tayari naanza kuimba kayamba. Maana taratibu mtu akisimamishwa huduma afanye kazi yoyote, lakini yeye alikuwa akubaliani na hilo. Zile ibada za asubuhi na mapema zile. Ina maana mwalimu wa eneo akipiga kile kinjanja kile, mtu wa kwanza ni yeye. Yeye kufungua mlango ni yeye na kuanza wimbo Yesu mkokozi wangu, na ipendo yake yeye alikuwa anapeleka peleka hapa hivi. Na hiyo sio vizuri. Tusimame katika kuzingatia tu imani, litaweza kutusaidia, litaweza kutusaidia. Lakini kama tunajivuruga, kama tunaenda ovyo, na huko tunakokwenda hatutaweza kufika wote, kwa sababu hatusimame katika kutii neno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivi mnanielewa? Lakini labda niko haraka sana.
Ndio. Hapana.
Nimesema nini? Kulinda nini? Imani ya maisha yetu wenyewe.
Kulinda imani
Tusifuatane na hizi imani za hapa, zinaweza kutupeleka pabaya. Hivi nimeshaanza kuona watu wa kutembea uchi hapa. Siku moja kama alikuwa mtoto gani yule alikuwa ananipeleka kwa mchungaji Unji pale kwenda kuchukua vitabu vyangu ilikuwa imebaki pale. Tukaona wanapita barabarani, nikamwonyesha mke wangu, lolaba kinyama lo. Hiko na kaivi kaumu tu. Na watoto wetu wengine wanaanza kufuata hilo. Angalisho. Vaeni nguo za kukusitiri. Ndio yule kijana aliyoko pale atapendezwa na wewe. Usifikiri ukivaa hii nguo ya kuishia humu ndio yule kijana atakupenda. Hapana. Ama akikwambia sisi tunakuwa wazungu bwana, tunafanya mambo yetu ya boyfriend, twende kwenye siri, ile siri nyingine ya kule ndio nini ile?
Cedar Rapids.
Eh? Wapi?
Asikwambie twende Nemwane kwanza tukalale huko tushinde huko. Hapana, anakudanganya, anasababisha uonekane ongo ongo kile kisani cha nini mama? Cha longela. Wewe unafikiri kama ukianza kutembea tembea ovyo ovyo watu watakuthamini sana. Kumbe wewe umeshaandikwa jina mgongoni. Unapita tu unasema kilongela kile kisani cha ungo ungo. Na wewe unajidunda tu, unajidunda unafikiri kwamba unaenda vizuri. Hapana. Vijana wenzangu, na nyie, nani ule? Mrema. Angalisho. Na nyie mnazoea sana taratibu za kuwadanganya watoto wa kike. Watoto wa kiume nao wana taratibu za kuwadanganya watoto wa kike. Tusimame katika kulinda imani tulilo nalo Mrema. Tusimame katika kulinda imani tulionayo.
Urema.
Ndio Mungu atapendezwa nasi. Hata ukiimba Mungu anafurahi. Lakini kama haujasimama katika imani, wewe uko pale tu kuangalia angalia yule pale tutaenda naye, sijui Kibondo, sijui Kasulu, sijui wapi. Wewe ndugu yangu, shida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuchukue mfano wa mpendwa Ayubu. Tuchukue mfano wa mpendwa Stefano. Tuchukue mfano wa mama Sara, jinsi alivyosimama katika kulinda imani yake. Hata Mungu akapendezwa, wakaanza kupokea zawadi kutoka kwa Bwana. Sara akapokea zawadi ya mtoto. Ndugu yetu Stefano akapokea zawadi ya mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu aliona akiendelea kumweka, labda anaweza kufanya nini? Kuondoka katika imani. Afadhali nifanye nini kwa wakati huu? Nimchukue. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu naye Mungu akampa zawadi ya kupendezwa naye, akamjali, akaona kweli Ayubu ni mtu mzuri ambaye anasikiliza maneno ya Mungu, ambaye anajali sana Mungu, ambaye anamheshimu sana Mungu, anasimama katika kulinda imani alilo nalo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, tusimame katika kulinda imani. Leo nimeona tuzungumze haya maneno machache ya kuweza kujaribu kutulinda katika maisha yetu. Tujaribu kusimama katika hayo maneno ambayo yanaweza kutulinda katika maisha haya tunayoyaishi. Jambo la muhimu katika maisha haya tunayoyaishi, tumtazame Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumtazame Kristo, maana yeye ndio mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Hakuna mtu mwingine wa kumtazama. Usimtazame mchungaji Unji, usimtazame yule mwenyekiti wa kwaya, usimtazame mama yako, usimtazame baba yako. Ni wewe peke yako umtazame Kristo, maana yeye ndio mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, na Mungu atubariki. Amen.